Bana, karibu sana Budget Communication. Mimi ni Mfaume Pastori na kama ilivyoada huwa tunakuwa na mijadala tofauti tofauti, lakini tunakuwa tuna wageni mbalimbali kulingana na muktadha ama mada mbalimbali ambazo tunakaa na kujadili. Sasa nashukuru leo nimebahatika kwa mara ya kwanza pia kukutana na mdogo wangu. Mimi namfahamu kama Jimson Ndelwa.
Ndio.
Yes, sasa wewe utakuwa unamfahamu kwa mzee umepiga kisabato ama mzee wa mzee wa Bondown, kitefu cha Makani.
Bondaoni, Bondaoni kitefu cha makani. Ndio.
Yes, so amefika katika mkoa wetu wa Njombe. So mbaya nikasema tukae basi tuzungumze mawili matatu, ikiwezekana uweze kumfahamu zaidi na zaidi. E bana, Jimson, karibu sana mzee, mambo inakuwaje?
Naam. Asante sana brother. Kama kawaida.
Okay.
Unajua nimekuja kwako brother hapa kwa sababu tangu kipindi hicho maana unakuta tunakuwa tuna heshima kidogo tofauti na tukiwa sehemu zingine.
Yeah.
Huwa tunakuwa machachari chachari, lakini kwa brother tumetulia.
Sawa sawa.
Tunasikiliza oda.
Yeah.
Ndio brother.
I say mimi nakushukuru sana kwa respect ambayo umenipatia.
Asante. Nashukuru.
Yeah, mimi nikushukuru sana. Sasa hivi tangu uondoke Njombe hapa town ni miaka mingapi?
Asante. Ndio. Njombe niliondoka 2022.
Yeah.
Kwa hiyo 2022 mpaka sasa hizi nadhani kama miaka minne.
Miaka 4, 22, 23, 24, 25, 26.
Miaka minne ndio. 25, 26 hii. Japokuwa hapa katikati mara moja moja huwa ninakuja, ila unakuta sikai hata wiki haizidi.
Yes, okay. Yeah.
Narudi tena.
Okay.
Ndio.
Sawa, baada ya hapo manake ulikuwa wapi, Mafinga?
Baada ya hapo yeye nikawa Mafinga pale Iringa.
Ndio.
Ndio.
Yeah. Lakini asili kabisa kwenu ni wapi?
Asili kabisa mimi nimezaliwa Iringa Mufindi, wilaya ya Mufindi, kijiji kinaitwa Mpanga.
Ndio. Mpanga.
Pale ndo nilipozaliwa, nimesoma shule ya msingi pale. Sekondari nikasoma kijiji cha jirani cha Mtwango inaitwa Idetero. Kwa hiyo nikawa na gym kutoka Mpanga mpaka pale, naenda kupata elimu kule. Si unajua ni haki na yenyewe wanasema elimu ni haki kwa mtoto.
Okay. Yeah, really.
Ndio nikawa naenda kupata pale.
Okay, na majina yako halisi?
Majina yangu halisi naitwa Jimson Ahekie Ndelwa.
Yeah.
Jimson Ahekie Ndelwa, hilo jina la Kibantu hapo katikati la mzee ndio.
Yeah. Sawa. Mi sikutegemea kama siku moja ungekuja kuwa actor.
Ndio. Ndio.
Yaani sikutegemea kama siku moja ungekuja kuwa pengine mtu wa comedy.
Ndio.
Hii ni talent ambayo ulikuwa nayo au?
Ni kitu ambacho nilikuwa nacho tangu muda mrefu.
Ndio.
Nadhani tu kwa mazingira ambayo tulikuwa tunakutana yalikuwa kwa wakati fulani pengine hayaruhusu mtu kufanya utani, kufanya nini, yanahitaji tu kuwa serious.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunakutana kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo ndio maana ukawa hujui.
Yeah.
Lakini ambao walikuwa wananifahamu tangu utotoni, mimi tangu shuleni, shule ya msingi, nimechapa sana viboko vya kupiga kelele darasani.
Yeah. Okay.
Na hizo kelele zilikuwa ni za utani. Yaani kidogo tu unakuta umekusanya watu wamekuzunguka hapo darasani, mwalimu anaingia mpaka anaanza pana nini pale, kumbe pana kajamaa katikati kanawapigisha watu story. Watu wanacheka. Kwa hiyo ni hivyo, watu wakawa wanaona tangu kipindi hicho, basi wakawa wananifananisha na watu wa zama hizo. Kuna wengine sasa, wewe kipindi hicho ikawa anatrend sana kina Senga.
Okay.
Wewe utakuwa kama kina Senga wewe. Kidogo akaja kina Kinyambe, mpaka hivyo tumekuja mpaka saizi zama zetu hizi.
Imekuwa kweli eh.
Imekuwa kweli ndio.
Bana, safi sana Jimmy.
Ndio.
Sasa unamkumbuka mwalimu gani ambaye alikuwa akija akiingia darasani anakutuliza?
Ndio, ndio. Ndio. Mwalimu primary anaitwa Mwalimu Mligo.
Ndio.
Ya, yule mwalimu bwana kwanza nampa heshima yake. Bila yule sidhani kama ningefika hapa, ningekuwa kichaa zaidi. Ningekuwa kichaa zaidi. Sijui alikuwa na ndoto gani. Yaani unakuta kuna wakati fulani umejisahau. Papu huyo hapa dirishani ametulia anakuzumu hata kujitetea huwezi. Unakuta ile upo kwenye madawati unarukaruka dawati unaruka lingine unakuta huyo hapa. Unabaki tu umenyea pale. Anakupiga vili vitatu basi heshima.
Mwalimu Mligo.
Mwalimu Mligo huyo nampa heshima zake sana.
Okay.
Ndio.
Na wakati huo wazazi wako walikuwa wamekwisha ona talent yako?
Ndio. Wazazi wangu bwana, niseme ukweli, mpaka saa hizi kwanza hawaelewi.
Yeah. Kweli?
Hawaelewi. Wazazi wangu mimi ni wale ambao umri umeenda. Mimi ni mtoto wa mwisho nyumbani. Na hata ninapozaliwa mimi nadhani mama na baba umri ulikuwa umeenda sana.
Yeah.
Nadhani kama kwenye 49, 48 huku.
Yeah.
Basi Kwa hiyo ni wale watu wa analog tuseme, hawafuatilii digitali sana. Kwa hiyo wanasikiaga tu kwamba wewe mtoto wako tunasikia yupo huku na huku na huku. Wameanza tu kidogo hapa baada ya kuona nipo Dar. Wanauliza umeenda kufanya nini, ndo watu wanaonyesha zile clip kwenye simu, basi wanacheka basi, lakini kwamba kujua kwamba na talent wao walikuwa wanatafsiri kama ni usumbufu. Kale katoto kafuni kale kafuni basi ni
Sawa, mtazamaji, kitufe cha Makani
Ndio.
Kwa wale ambao walikuwa hawafahamu kabisa, mimi namfahamu tangu anaanza kufanya utumishi wake katika masala ya udaktari.
Ndio.
Yes, katika masuala ya udaktari wa masuala ya tiba asili.
Ndio.
Yes. Na ndio sababu pengine anasema pengine sikuweza kugundua ile talent yake.
Talent kwa sababu ilikuwa serious.
Sasa pengine alikuwa yuko serious sasa anashughulikia watu.
Ndio.
Kwa basi na mimi of course kwa sababu alikuwa ananiheshimu, basi pengine alikuwa anaona ile kuficha talent kidogo.
Ndio. Heshima inakuwa nyingi.
Yeah.
Ndio.
Sasa pengine wanafahamu fans wako kama pia umetokea kwenye udaktari.
Wachache.
Wachache.
Sio wote wanaofahamu. Hawafahamu. Na nadhani hii inaweza ikawa ni ya kwanza kuitoa hapa.
Ndio.
Kwamba mimi nishawahi kuwa daktari. Na sio nishawahi mpaka saizi.
Ndio.
Na tuseme ndio kazi ambayo ninaipenda kuliko hata comedy. Udaktari. Ninapohudumia mtu mpaka anakuja anapona. Sisi kanisani wanasema kwamba unafanya kazi ya mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo nagusa maisha ya mtu, ile ninapenda sana. Kwa hiyo watu walikuwa wafahamu, na mara nyingi nilikuwa nikificha ficha hivi ili wagonjwa wanapokuja wasione kama ninawafanyia joke. Japokuwa hapa katikati washaanza kufahamu, si mitandao hiyo wanaona mitandao. Unakuta mgonjwa anakuja pale akiangalia, anacheka, akishacheka basi ndio mnaendelea sana huduma, wanamhudumia basi anaondoka.
Basi kitufe.
Kwa hiyo watu walikuwa hawafahamu fans wangu kwamba mimi ni daktari.
Yes, lakini sio mbaya kuexpose ile taaluma yako ama ile fani yako, kwa sababu wako wengi ni watu wa sanaa. Kwa mfano unaona rais wa Ukraine.
Ndio.
Rais wa Ukraine Manake ni comedian.
Ndio. Ndio.
Ni comedian lakini baadaye akaingia katika politics na sasa hivi ni rais.
Ndio.
Yes, kwa hiyo watu wanamfahamu pia kama comedian na baadaye akaja kuwa Na respect iko pale pale.
Kuwa rais, Ndio.
Ili mradi tukio unachokifanya basi kiko na msingi fulani ambao uko straight
umenyoka. Na nadhani hiyo hata ni mtazamo tu ambao mtu anakuwa amejijengea, ila baadaye unapokuja kutokea vitu unakuta kumbe nilikuwa naficha nini. Hata saizi mimi karibia 90% ya wagonjwa wanaokuja kuhudumiwa na mimi wanafahamu kwamba mimi ni comedian. Sasa badala ya kuona mimi nilikuwa naona kama kutoka kuna ukakasi kwenye kazi, sasa hizi ndio inafanya wanakuwa karibu zaidi, yani kunielezea tofauti na zamani nilikuwa wananiona niko serious sana mpaka wananiogopa. Kuna baadhi ya vitu nakuta wanashindwa kusema, lakini sasa hizi wanakuwa hapo wapo free kufunguka.
Sawa. Watu wa Iringa sasa hivi wanajivunia sana kitufe cha Makani.
Ndio.
Uliniambia maana yake nini?
Kitefu,
Kitefu cha Makani.
Kitefu cha Makani ni mkeka. Unaweza ukasema mkeka wa majadiliano au mkeka wa mambo. Kitefu ni mkeka au kilago, alafu makani ni mambo fulani hivi. Ndio.
Okay, kwa mnaketi pale mnajadiliana.
mnaketi mnakuwa mnaweka. Na historia hiki kitefu haikuanzia kwenye comedian. Ndio, tulikuwa kuna online TV ipo pale Mafinga. Basi tukawa kuna kipindi hicho ambacho tunakirusha kwa njia ya Kihehe. Tukawa tunachambua magazeti. Kwa hiyo nikaona kwamba Wahehe waje wakae kwenye kitefu tudadavue makani, yani hayo mambo. Kwa hiyo ndo likaanzia hapo jina. Tukakuta tukipita mtaani kile kipindi kwa kinaendaenda, watu wanasema kitefu wale si ndio wale wa kipindi cha kitefu kitefu, ndio jina likaenda hivyo hivyo, tukaona hata kwenye comedy huku basi.
Unakumbuka pengine sawa. Unakumbuka pengine hebu nieleze safari yako ya kwanza kabisa kwenda Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Katika upande wa comedian ilikuwaje?
Safari yangu ya kwanza kwenda Dar es Salaam, nashukuru umeniuliza hili swali. Ni kama miujiza. Asaga miujiza ilikuwepo zamani mpaka sasa hizi ipo. Kuna shabiki alini DM Facebook. Yule shabiki anafanyia ofisi fulani pale karibu na TBC pana ofisi ya Star Times.
Yeah, yes.
Akawa anaona ni muhehe. Akanambia, umeshawahi fikiria kuja kufanya interview kwenye media za Dar es Salaam?
Yeah.
Nikasema ni ndoto, ila sijui nitaanzia wapi kwa sababu connection sina.
Wapi?
Akasema vipi kama ikitokea ukapata hiyo connection utakuwa tayari kuja? Nikasema brother, hata saizi.
Mimi nakuja.
Yaani ukiniambia hata saizi mimi napanda gari na kuja. Akasema basi ngoja niongee na watangazaji wa hapa alafu nitakurudia. Nikajua anatania, unajua mtandaoni bwana kuna matapeli si na nini. Nikasema poa. Baadaye akanirudia kule kule DM. Akasema nimeongea na mtu fulani wa kipindi fulani kwenye redio, kwenye kituo cha habari, sijui kama kwa protocol naweza nikataja au nisitaje.
Sema tu, sema tu.
Sasa nimeongea na Haridi Gangana wa kipindi cha Nipe Tano TBC. Amesema Jumamosi uje ufanyiwe interview. Nikaona kama ndoto. Baadaye nikakuta amenipatia namba yake, nikampigia, nikakuta kama mtu ambaye yuko serious. Baada yake tena akanitumia na namba ya Halidi Gangana. Akasema wasiliana. Ile kusave pale WhatsApp nikakuta profile inaonyesha kweli ni mwenyewe. Nikasema hapa kunaweza kuwa kuna ukweli hapa. Basi ninapotafuta nauli nikatafuta ya kwenda na ya kurudia. Kwamba nikienda nikikuta amenidanganya, basi nipande gari siku hiyo nirudi.
Nirudi. Yes.
Kufika kule nakuta naingia pale kwenye ofisi za TBC, kweli jina langu limeandikwa pale miongoni mwa wageni ambao wanaingia siku hiyo.
Siku hiyo. Yeah.
Sikuamini. Yaani mpaka naingia nafanyiwa interview bado nikawa yani kama maruerue kichwani.
Ndio. Yeah.
Akawa ameniombea vipindi viwili, aliniombea hicho cha Nipe Tano, akawa ameniombea na kile cha Jambo Weekend.
Yeah.
Ilikuwa ni Jumapili.
Yeah.
Basi kile cha Jumapili ndio nikaenda sasa kwa kujiamini. Nikafanya mpaka ninamaliza, nikatoka. Kwa safari yangu ya kwenda Dar ilikuwa ni hivyo. Sasa media zingine baada ya kuniona pale TBC na wao wakaanza kunipigia simu. Lengo langu ilikuwa ni kwenda Jumamosi, Jumapili jioni nirudi.
Yeah. Nirudi.
Sasa unakuta kuna media nyingine sasa tukutane Jumatatu, ikabidi niongeze siku hivyo hivyo. Wengine wiki lijalo, baadaye ikabidi niwasiliane na jamaa zangu wanikopee hela.
Yeah. Aha.
Kuna kachumba fulani tukatafuta kule kule Dar es Salaam kamchongo, tukalipia. Basi ikabidi kwa sababu kukaa guest Dar es Salaam ni gharama.
Yeah, gharama, gharama, yes.
Kwa hiyo nikatafuta, basi nikawa nimejibanza pale, ndio mpaka muda huu kachumba kapo Dar es Salaam.
Okay.
Japokuwa bado akajitosheleza, lakini pakuweka kwa kuhifadhi mwili papo.
Yeah.
Pale Dar es Salaam.
Kwa hiyo pengine hukufanikiwa kupata kiasi chochote cha fedha katika mizunguko ile yako yote ya interview kuanzia hapo TBC na hizo media zingine, ukufanikisha kupata nauli yote ya kurudi au ya kuendelea kuishi pale?
Katika mizunguko ya interview. Kufanikiwa, niseme tu kweli zilinisaidia kunipushi kuaminika kwa watu, kwa sababu baada ya hapo kuna baadhi ya watu wakawa wananiita kufanya matangazo.
Yeah. Yeah, okay.
Kwamba tunaomba uje hapa dukani ufanye hiki na hiki. Basi naenda nafanya.
Yeah.
Na kiufupi kama amenisaidia kunitengenezea connection. Waswahili wanasema kwamba ni vizuri yule mtu anayekupatia mbinu za kuvua samaki kuliko anayekupatia samaki.
Yeah. Yeah.
Kwa kwenye hizo interview zilinisaidia kupata namna ya kuvua samaki.
Yeah.
Hawakunipatia samaki, lakini walinisaidia namna ya kuvua samaki mpaka sasa hivi Dar es Salaam.
Kwa maana hiyo hata TBC haukulipwa chochote?
Nilipoenda TBC sikuwa nimelipwa. Mimi nimezoea, nikwambie brother, ngoja nikwambie kitu fulani.
Haukulipwa. Yeah.
Kuna baadhi ya interview hapa katikati nilikuwa nafanya na baadhi ya media, japokuwa hazikwenda.
Ndio.
Hizo media nilikuwa ninazilipa.
Unazilipa wewe?
Nakuta pengine umemsafirisha huyo reporter anakuja, Na kuna zingine nililipa mpaka saizi interview hazijatoka.
Yeah. Aha.
Ila sasa nilipoenda kule TBC, of course waliniambia kwamba kuna wakati fulani na huwa inawezekana, huwa inatakiwa kulipwa.
Ndio.
Lakini kwa mfano kama ile studio ya Nipe Tano ya Bongo 5 ilikuwa inafanyiwa interview. Ilikuwa inafanyiwa ukarabati. Kwa sasa kama ilikuwa inafanyiwa ukarabati, inamaanisha wale mabrother walitumia nguvu ya ziada kuforce mimi nifanye nini? Nifanye interview. Kwa hiyo kwa hicho mimi niliwashukuru sana, Niliwashukuru hata kwa hivyo, kwa sababu kutoka Iringa kwenda kupokelewa pale, wasanii wangapi wanaomba interview na wananyimwa, lakini mimi nikapokelewa.
Yeah. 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 Kwa hiyo pengine unahisi unasema kuna televisheni zingine hazijarusha yale mahojiano yako.
Ndio.
Unahisi ni kwa sababu gani watakuwa hawajarusha?
Sio television, ni online TV na yes, hizo.
Yes, hizo, yes, online TV, yes.
Sijajua Kwamba ni kwa nini lakini najua labda huenda watakuwa waliona, kwa sababu kuna waliona wakati fulani nimeenda huko, wakawa wanasubiri pengine zile ziendeende watakuja kuziposti baadaye, hatuwezi jua, ni mapema sana kuzungumzia. Ndio, ndio.
Aha, hujapata manager?
Management mpaka saa hizi bado sijapata. Nadhani watu wanaangalia kwanza waone upepo kama dogo anatania au yuko serious. Wapo watu ambao wanafuata wanauliza una management, nasema hamna. Sasa kuna kitu nataka tufanye ila hawajaja serious bado. Kwenye ile kumanage. Kwa mpaka saa hizi bado sijapata management.
Sawa.
Ndio.
Sasa hebu nieleze basi malengo yako ya baadaye.
Malengo.
Sasa hivi tayari wewe ni kitefu Kitefu cha Makani, si ndio?
Kitefu cha Makani, ndio.
Yes.
Ndio.
Mwendo wako ni mzuri na kupongeza.
Nashukuru.
Ni kuongeza tu juhudi.
Ndio.
Naamini una mwelekeo wa kufika mbali katika comedian.
Ndio.
Yes, pengine nini sasa unafanya kufikia malengo na malengo yako ni yapi?
Malengo yangu mimi sio kuishia hapa tu. Mara kadhaa nimekuwa nimesema kwamba nilianza kijijini kwetu, nikaenda kata, nikaenda wilaya, mkoa. Saizi naona kama ninaweza nikasema kwamba ninafanya kitaifa pia. Lakini nikiwasilisha asili ya nyanda za juu kusini. Kwa sababu mimi comedy zangu ninazofanya ni za asili pia. Natamani nisiishie Tanzania. Baadaye natamani dunia ijue kwamba kuna comedian kutoka Iringa au kutoka nyanda za juu kusini. Kwa hiyo hayo ndio malengo yangu, napambana. Na naamini kwa sababu tuko hai, Mungu anatupatia uwezo, tutakuja kufika.
Sasa unafanya nini kufikia malengo yako hayo?
Malengo yangu haya, kwanza kujifunza. Ukiangalia hata Dar es Salaam nilivyoenda, nimepambana sana kuwapata wale comedian wakubwa wale. Sometimes sio tu kufanya nao kazi, kuona hata wakiwa wanafanya kazi ili nione kazi zao mpaka zinaenda wanafanyaje. Nimefanikiwa na nashukuru Mungu alinipa kibali hicho nikapokelewa, na nikaona wanavyofanya. Kwa hiyo hayo ndio cha kwanza najifunza. Lakini cha pili kuwekeza muda. Kwenye hivi vitu, kwenye comedy huwa tunaona kuna wengi wana trend afu baadaye wanashuka. Kwa hiyo mimi ninapambana kuweka muda kuangalia kila siku watu wanataka nini ili nikienda basi nisishuke. Hicho ndo cha pili, muda. Lakini pia natamani kwa baadaye nije nianze kuwekeza pia na fedha. Kwa saizi bado milango ya pesa bado haijafunguka vizuri. Kwa bado ndio maana unakuta hizi comedy tunafanya tu za mchongo. Na washukuru sana hata mashabiki ambao wanaangalia video zingine zinakuwa zina ukungu lakini bado wanazipa max. Sasa natamani baadaye milango ikisha kuja kufunguka nipate vifaa vya maana ili ninapokuja kutoa kitu kitoke cha maana, kwa sababu idea zipo nyingi.
Sawa, haina noma mzee. Sasa hebu nipe na mimi kidogo.
Ndio.
Hebu nipe na mimi kidogo nipigie hata freestyle tu pengine. Yeah, kuhusiana pengine hata kuhusiana pengine na jinsi ambavyo umetembelea leo hapa.
Ndio.
Sindio? Au unafanyaje kidogo zile freestyle zako?
Zile freestyle zangu.
Hebu tupe kuhusiana na budget kidogo.
Asante bana.
Sisi tunaitwa budget.
Budget. Sawa, nashukuru. Nyela kamwene.
Kamwene.
Ndemu yenu kitefu cha Makani, kama mnavyoona nimekuja hapa Njombe kwenye ofisi, kwenye kituo cha habari cha Brother Mfaume, Pastor ambaye tulianza naye muda mrefu. Lakini hicho nilifanya kukutana naye pede sio interview. Nimetafuta kwa kulala nimekosa. Pede Njombe manyi sijui kuna nini mkidada de. Nimeenda guest, tumeanzia Kibena tumeenda mpaka Mji Mwema, hamna guest mkidada de. Ndio maana nikasema hivi Njombe kumbe hata kuongoza ligi ile ligi ile ambayo tunaongoza hatujipendei. Hatujipendei. Nashukuru.
Haya, no.